Nikutakie heri ya mwaka mpya mtazamaji wa Clouds TV, ikiwa leo ni Jumapili ya Januari mosi 2017. Nikukaribishe sana katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewahakikishia Watanzania kuwa licha ya Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA kuridhia ombi la TANESCO la kupandisha bei ya umeme kuanzia leo Januari mosi 2017, bei ya umeme haitapanda. Taarifa ya Austin Beadi inasomwa na Sofia Kesi.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amewahakikishia Watanzania kuwa licha ya mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati, maji na mafuta EWURA kuridhia ombi la TANESCO la kupandisha bei ya umeme kuanzia leo Januari mosi 2017, bei ya umeme haitapanda. Rais Dr. Magufuli amezungumza hayo leo wakati wa ibada katika kanisa la Bikira Maria Mama Mwenye Huruma, Kanisa Kuu Jimbo Katoliki la Bukoba, anapoanza rasmi ziara ya kikazi ya siku mbili mkoani Kagera. Rais Magufuli ameshangazwa na kitendo cha watendaji waliopandisha bei ya umeme bila hata ya kushauriana na yeye, makamu wa rais, waziri mkuu au waziri mwenye dhamana ya nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo, na hivyo kumshukuru Waziri Muhongo kwa kutengua maamuzi hayo.
Ninamshukuru sana Waziri wa Nishati na Madini, ameshatengua maamuzi hayo. Kwa hiyo umeme hakuna kupanda. Haiwezekani unapanga mikakati ya kujenga viwanda na hasa katika mikakati mikubwa ya nchi ya kusambaza umeme mpaka vijijini, na umeme huu unaenda kwa watu maskini walioumbwa kwa mfano wa Mungu, alafu mtu pekee kwa sababu ya cheo chako na kwenda unasimama kupandisha bei ya umeme. Na ndiyo maana Baba Askofu nalizungumza hili kwamba majipu bado yapo na nitaendelea kuyatumbua.
Aidha, Rais Magufuli ameendelea kuwataka Watanzania katika mwaka huu mpya 2017 kuendelea kufanya kazi kwa bidii kama maandiko matakatifu yanavyoelezea kuwa asiyefanya kazi na asile, badala ya kulalamika kuwa fedha zimepotea.
Ni ukweli hela za ovyo ovyo zimepotea mfukoni. Inawezekana hata wanaotoa sadaka sasa hivi zimepungua pia, Baba Askofu. Lakini tunaomba hilo tuvumilie, kwa sababu lengo kubwa ni kuhakikisha mtu apate anachokistahili. Palikuwa na fedha za ovyo ovyo, fedha za wizi, fedha za ujambazi. Hizo fedha ndizo zimepotea. Lakini kama alivyoeleza Baba Askofu, na asiyefanya kazi na asile, tukichapa kazi kwa kumtanguliza Mungu katika kazi zetu, fedha zitapatikana za kutosha.
Kwa upande wake, askofu msaidizi Jimbo Katoliki la Bukoba, Askofu Methodius Kilaini, amempongeza Rais Dr. Magufuli kwa uongozi wake imara, huku akisema kupungua kwa urasimu katika ofisi za umma kunatokana na utendaji kuongezeka.
Sasa hivi hapa Kagera, ukienda ofisi yoyote ile, mfanyakazi utamkuta ofisini. Hakuna wa kusema ametoka kidogo, halafu unangoja mpaka wanafunga ofisi baada ametoka kidogo. Vile vile mtu akukuulizwa vipi unaniachaje? Haulizi tena.
Mara baada ya ibada ya misa takatifu iliyoongozwa na askofu wa Jimbo Katoliki Bukoba, Askofu Desiderius Rwoma, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aliwatakia heri ya mwaka mpya waumini wa kanisa hilo na Watanzania kwa ujumla.
Katika hatua nyingine, Rais Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe mosi Januari 2017 ametengua uteuzi wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba. Kufuatia kutenguliwa kwa uteuzi huo, Rais Magufuli amemteua Dr. Tito Esau Mwinuka kuwa kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Tito Esau Mwinuka alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Uteuzi wa Dr. Tito Esau Mwinuka unaanza mara moja. Serikali wilayani Kigamboni imeanza mkakati wa kuboresha vivutio vya utalii vilivyomo kwenye wilaya hiyo ili kuongeza mapato na kukuza uchumi katika wilaya hiyo. Saleh Masud ametuandalia taarifa hii.
Ni msafara wa mkuu wa wilaya ya Kigamboni Hashim Mgandilwa pamoja na wadau wa maendeleo wa wilaya hiyo wakivitembelea visiwa vilivyopo kando kando ya mji wa Kigamboni. Akizungumza katika ziara hiyo, mkuu huyo wa wilaya amesema moja ya mipango ya mwaka 2017 ndani ya wilaya yake ni kuachana na kutegemea uvuvi pekee kuwa chanzo cha mapato, wakati wilaya hiyo inavyo visiwa vingi pamoja na vivutio vya utalii vinavyoweza kusaidia kukuza uchumi.
Safari hii tuliyoianza ni kubadili mfumo ule ambao sisi kama wana Kigamboni tulikuwa tunategemea uvuvi tu. Sasa Kigamboni inatakiwa tuihamishe kutoka kwenye mfumo wa uvuvi twende kwenye sekta ya utalii, kuwa iwe ni miongoni mwa vitu ambavyo ni vitega uchumi vya sisi kama wananchi wa Kigamboni.
Nao wadau walioungana na mkuu wa wilaya kwenye ziara hiyo wamesema mpango wa kuitangaza Kigamboni kama sehemu ya utalii itawezekana kutokana na idadi kubwa ya wageni wanazozitembelea fukwe za Kigamboni, huku wakiahidi kumuunga mkono kwa dhati katika mpango huo.
Sisi kwa kweli tumejitolea kumsapoti mkuu wa wilaya kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu na mambo mengi ametuonyesha, mfano swala la usafi, kwa niaba ya wananchi wote wa Kigamboni na Watanzania nzima, kwamba wakija Kigamboni wajisikie kwamba wako kwenye sehemu nzuri, safi na ya amani.
Bila kukitangaza. Yani watu wengi unaweza kumuona mtu anakaa Kigamboni lakini hapa hajafika, lakini kutokana na hakuna matangazo yoyote yani ya kuhamasisha mtu.
Clouds TV ikakutana na baadhi ya wageni waliofika katika fukwe za Kigamboni kwa mapumziko ya mwaka mpya na kutaka kupata maoni yao juu ya uzuri wa fukwe zilizopo katika wilaya hiyo.
For me, this beach is serenity. I come from a big city.
Kwa upande wangu hapa ni sehemu nzuri sana ya kupumzika, kwani mimi natokea jiji kubwa lenye kelele nyingi, uchafuzi wa hali ya hewa.
It's a lot of noise, a lot of pollution, a lot of confusion with the people. So to come here, it's pepo.
Hapa ni mahali pazuri sana kwangu.
I feel at peace, at home. I'm calm. I can think clearly. I write a lot of music and poetry.
Ziara hiyo ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni ilienda sambamba na usafi wa fukwe katika maeneo hayo.
Naam, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira January Makamba ameeleza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yameathiri kwa kiasi kikubwa mazingira, hususan bahari ambayo kwa sasa kina chake kimeongezeka. James Liatu ametuandalia taarifa hii.
Huu ni ukanda wa bahari ya Hindi, eneo la chuo cha Mwalimu Nyerere Kigamboni, ambalo sehemu kubwa ya eneo hili imeanza kuharibiwa na bahari. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, January Makamba, anafanya ziara kukagua uharibifu huo na kubainisha athari zake.
Tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ni kubwa, lina athari kubwa. Ustawi wa nchi yetu na ustawi wa nchi mbalimbali na ustawi wa dunia uko hatarini sana. Wenyewe mmeona na tumeona tu Dar es Salaam, ukienda kote nchini wakulima, wafugaji, wavuvi wanaathiriwa kwa sehemu kubwa sana na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Tayari serikali imeanza miradi ya kukabiliana na athari hizo, ikiwemo ujenzi kuta pembezoni mwa bahari kuzuia maji.
Hatua hizi tunazochukua za ujenzi wa miradi hii ni sehemu ndogo tu ya hatua kubwa zaidi za serikali, ikiwemo za kuweka sera, mipango na kuhuisha swala la mabadiliko ya tabia nchi katika mipango ya sekta nyingine, iwe ni ufugaji, iwe ni uvuvi na kadhalika. Kwa hiyo ni kazi endelevu katika upana wake.
Akiwa eneo la Buguruni Malapa, Makamba amepokea malalamiko ya wakazi wa eneo hilo waliolalamikia baadhi ya gereji na viwanda kuelekeza maji kwenye makazi ya watu.
Wakati wa mvua inaponyesha, zile takataka zinazomwagwa katika mfereji huwa zinaleta usumbufu wa nani, maji na kwa yaende, unaona. Wakati maji yanapokuwa menasa, sometimes yanasababisha hata vimelea vya mbu. Wale mbu wanatuletea madhara kama kuharisha na kadhalika, unaona bwana, na pamoja na malaria, unaona.
Kwa sababu kwa muda mrefu sana umekuwa ni kero kubwa kwa wananchi, hasa kipindi ambacho mvua kubwa inaponyesha inasababisha mmomonyoko, maana hii barabara yote ilikuwa inamomonyoka, kwa hiyo ingesababisha madhara makubwa sana.
Pamoja na shughuli zinazofanyika, tumetoa maelekezo kwamba Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira au NEMC Watakuja katika kipindi cha wiki ijayo kutoa maelekezo na maamuzi ya kisheria kuhusu namna shughuli hizi zinavyoweza kufanyika kando kando ya mfereji huu.
Katika ziara hiyo, Makamba ametembelea miradi mbalimbali ya kudhibiti mabadiliko ya tabia ya nchi inayogharimu zaidi ya shilingi bilioni 19 ikitekelezwa Dar es Salaam, Pangani na Zanzibar.
Ni taarifa yake James Liatu ambayo imesomwa hapa na Asia Matona. Mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori amewaahidi wananchi wa wilaya hiyo kuwa kero sugu ya maji inayowakabili wananchi kwa muda mrefu sambamba na changamoto nyingine za wilaya hiyo vinatafutiwa ufumbuzi wa kudumu. Saleh Masud ametuandalia taarifa hii.
Moja kati ya changamoto kubwa inayowakabili wananchi wa wilaya ya Ubungo kwa muda mrefu ni shida ya maji, na haya yalikuwa ni mojawapo ya malalamiko ya wakazi wa Ubungo wakati wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati wa kampeni ya Daa Mpya.
Amani yetu na imani yetu ndani ya siku hii ya leo ambayo ilipendeza Mungu, tunaamini Makonda unatutua ndoo kichwani. Temboni tuna maji, tuna maji, tuna maji, hata sasa hivi yako kwenye pipe. Lakini maji hatupati kwa sababu ni miradi ya watu. Kwa nini tusipate maji? Maji kisima kimejaa kile, ukienda pale kinamwagika. Vizimba vimeendelea kutengenezwa na DAWASCO wanasema wanapata ugumu katika utendaji huo wa maji.
Katika kutekeleza maagizo yaliyotolewa na mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Ubungo Kisare Makori amehakikishia wakazi wa Mburahati kuwa tatizo la maji linalowakabili wananchi hao litaondoka hatua kwa hatua na kuwaomba wananchi hao kuendelea kuwa wavumilivu. Akizungumza na wananchi hao katika mkutano wa hadhara, mkuu huyo wa wilaya amesema serikali inajitahidi kuzitatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi hao, ikiwa ni pamoja na zahanati pamoja na changamoto ya majengo ya masoko.
Mpango ulikuwa ni kwamba kufika mwisho wa mwaka 2016 tuwe tumefikia hatua nzuri ambayo ingewezesha watu wa maeneo mengi ya Ubungo wao wanapata maji. Lakini kuondoa kero ya maji haiwezi kuwa ni kwa eneo la Ubungo tu, kwa Dar es Salaam. Tofauti ni kwamba yako maeneo mengine ambayo tayari yalikuwa na maji, lakini Ubungo kama ilivyo imechelewa kuwa na maji ya uhakika ambayo yako kwenye mipango ya serikali kuu. Lakini nadhani kadri tunavyoenda sasa na huu mradi wetu, nina hakika kabisa kwamba utakapokamilika tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya watu wetu kupata maji ya uhakika na salama.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa wilaya amesema baada ya kumalizika tatizo la madawati, bado wilaya yake inakabiliwa na uhaba wa vyumba vya madarasa na kueleza mpango na mkakati.
Kwa udhati wa moyo wangu kabisa, nina hari kubwa, nina hamasa kubwa ya kuwatumikia wananchi wa wilaya ya Ubungo, na nitafanya kila lile lolote lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba tunajenga Ubungo mpya.
Nao baadhi ya wakazi wa Mburahati waliohudhuria mkutano huo wamesema tatizo la ubovu wa barabara za mitaa ndani ya eneo hilo ni moja kati ya mambo yanayowasumbua.
Ukilinganisha wilaya ya Kinondoni, wilaya nani Magomeni, ya Magomeni huku na Temeke tofauti. Hata ukipita barabara zao na barabara za huku ni tofauti kabisa. Hakuna maendeleo ya aina yoyote.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Tuungane na swahiba wetu Mwewe, anatuonyesha nini leo.
Ndugu zangu, huu ni mbuyu shampeni. Ndiyo, huu ni mbuyu uitwao mbuyu shampeni uliopo ndani ya kisiwa cha Sinda Islands, nje kidogo ya fukwe za Kigamboni, kisiwa kilichojaa utajiri wa vivutio vya kitalii. Lakini je, ni nani anayeujua mbuyu huu uliojaliwa kuwa na umbo kama hili? Mwewe mara nyingine anawashangaa sana Watanzania jinsi mulivyojaliwa na baraka za vivutio vya kitalii, lakini masikini nyie, midomo yenu kidogo ni mizito kuvitangaza vivutio vyenu. Hebu uone mbuyu huu, umeuona eh?
Hivi ni wakazi wangapi wa jiji la Dar es Salaam wanaojua nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam kwenye kisiwa hiki upo mbuyu ulio na umbo la chupa ya shampeni kama anavyokuonyesha mwewe hapa? Jibu ni kuwa wengi wenu hamufahamu mbuyu huu, lakini ni kivutio kikubwa kweli kweli. Hasa kuwepo kwa mbuyu wa aina hii ndani ya kisiwa hiki ni neema kubwa inayoweza kuleta fedha nyingi za kigeni kutokana na watalii. Ushauri wa mwewe katika hili, shime wahusika, anzeni haraka kuutangaza mbuyu huu kuwa kivutio cha watalii, na bila shaka kila mmoja kutoka ndani na kutoka nje atahitaji kuuona mbuyu huu. Mwewe amewaonyesha tu, halafu anaruka zake mwewe huyo.
Haya bwana Mwewe, inabidi tukauone mbuyu shampeni. Tupate mapumziko mafupi, punde nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.